Shabiki wa klabu gani mzee?
Bwana. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Eh.
Jibril Sillah amesinya Yanga Afrika. Unamfahamu Jibril Sillah? Alikuwa mchezaji wa Azam FC.
Unamfahamu?
Kiwango chake unakiona vipi?
Kiwango chake, ana kiwango kizuri sana. Ana kiwango kizuri. Anastahili kwenda klabu ambayo imeamua kumchukua. Anastahili.
Unadhani nyie kuachana na kocha Miloud Hamdi ilikuwa ni sahihi na kutafuta kocha mwingine wa viwango vikubwa barani Afrika?
Kwa huko sina utaalamu nako sana, ila niseme kwamba yule bwana, huyu bwana Melody ni kwamba ni mambo tu ya mambo ya mipira ya vilabu na nini, lakini ni kocha tu mzuri, wala kustahili kutoka kwa wakati huu.
Afisa habari wa Yanga amewaandikia Simba barua kwamba mkutane kwenye siku ya Mwananchi.
Toka nimezaliwa mpaka leo hivi na umri wote nilokuwa nao, sijawahi kusikia mechi ya Yanga na Simba ya kirafiki wala ya kukutana pasipokuwa na mashindano sahihi. Yaani kwamba wakutane tu kwamba bwana leo kesho ni Simba Day, sijui Yanga Day, kuna mechi ya kirafiki. Haijawahi kutokea na sidhani kama itatokea.
Wewe maoni yako ni yapi? Mnataka kukutana nao ama msikutane nao? Ama mnaogopa usajili ambao wataufanya msimu huu?
Cha kuogopa Simba mimi sikioni. Ila tunaamini hilo halitaweza kutokea. Na wala Simba wenyewe hawasubutu kufanya hivyo.
Unadhani kwa nini hawathubutu?
Sasa kwa mwendelezo wa matokeo namna hiyo wataombaje mechi ya kirafiki? Ni ngumu.
Mtakutana kwenye ngao ya jamii.
Tukikutana kwenye ngao ya jamii sawa. Sisi tunawajua Simba. Simba sisi tunapokutana nani kama yani Simba ni ndugu zetu tu. Kila tunapokutana nao sisi tunajua hili ni shamba letu.
Shamba la bibi.
Sio ni shamba la bibi, ni shamba tu kama shamba, kwamba kama mimi nimelima shamba langu la mikorosho, msimu ukifika ni kwenda kuokota tu.
Au mwembe wa uani ukitikisa tu imo.
Zinadondoka. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo kwa Simba kwa hilo mimi sioni kama wana nafasi nalo sana. Kwa sababu wenzetu wapo kwenye sijui lakini kwa sababu wenzetu wana tabia kujenga timu kila mwaka. Mwaka juzi wamejenga timu, mwaka jana wamejenga timu, mwaka huu nao naamini nao wanaanza kujenga timu tena. Sasa sijui unajenga timu kwa muda gani?
Naam, ni shabiki wa Yanga huyo akisema Simba wao miaka yote wanajenga timu. Sasa sijui watajenga timu hadi muda gani? Lakini miaka yote wao wamekuwa wakijenga timu. Natamani hapa kupata shabiki mmoja wa Simba ili tuweze kuzungumza na kutizama kile ambacho wao wanakiona. Lakini huko kimataifa wameandika mazoezini bila Jota ni simanzi tupu. Kumbuka mshambuliaji huyu wa Liverpool alipata ajali ya gari na kupoteza maisha. Diogo Jota, mambo yamekuwa ni mabaya sana kwa upande wake na Liverpool wana majonzi makubwa. Wataanza mazoezi hivi punde wakiwa hawana Jota. Lakini kwa upande wa Arsenal wanaendelea kufanya usajili na wakimvuta kikosini hapo Gyökeres kwenda kujiunga nao. Kumbuka moja kati ya washambuliaji maridadi kweli kweli. Sogea hapa kidogo mzee, tuzungumze michezo. Wewe ni shabiki wa klabu gani? Zungumza kidogo. Zungumza kidogo.
Mimi simo kabisa.
Umo hapo umefuata nini?
Simo kabisa.
Hapo umefuata nini?
Anaangalia magazeti.
Magazeti. Wewe ufuatilii kabisa michezo?
Hapana.
Wewe unaonekana ni shabiki wa Simba.
Hapana simo.
Wewe ni Simba.
Hapana simo.
Wewe ni Simba kabisa.
Simo kabisa.
Wewe ni Simba.
Hapana.
Na ndio maana unaogopa.
Hapana simo.